Na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo, mnyama akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa kujidai, mabao mawili si haba.
Mabao mawili pointi 3 ndio mambo ya msingi hayo. Mechi za ligi kuu wanatakiwa ondoke na pointi 3. Nafikiri ndio target ya kucheza michezo ya ligi kuu, kwa sababu michezo ni mingi zaidi ya game 30. Kwa unaangalia kwenye mechi unachukua alama 3 na unapumzika. Na game sasa hivi ni back to back. Kwa ukipata alama 3 unamshukuru Mungu, unawaza game ijayo. Nafikiri tuna game na Azam, tuna game na TRA. Kwa hiyo tunahitaji kupata alama 3 kwenye kila mchezo ambao uko mbele yetu.
Ndio.
Na tunashukuru Mungu leo alama 3 zimepatikana hapo. Hakuna kingine ambacho tulikuwa tunakihitaji zaidi ya alama 3.
Ndio.
Mchezo mzuri Simba amecheza, tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukutumia nafasi zote. Tumetumia nafasi mbili, tumepata alama 3, tunamshukuru Allah.
Shebi Suleiman Mwalimu unamzungumzia nini? Licha ya kufunga lakini kuna nafasi nyingi ambazo amekosa. Mchezo unaofuata mnaenda kukutana na timu ngumu, Azam FC. Mwalimu anakosa nafasi nyingi sana.
Sasa unajua moja kati ya changamoto ya Simba Sports kwa kipindi hiki ambacho tunacho ni kwenye eneo la umaliziaji. Selemani Mwalimu ni striker ambaye ana sanaa ya ufungaji lakini utulivu amekosa. Yaani ni aina ya striker ambaye anajua kwamba labda muda huu nisimame eneo gani, lakini akishasimama kwamba hajui kwamba labda hapa nifanye kitu gani. Kwa nafikiri ndo changamoto yake. Hii game dhidi ya Azam nafikiri ni mechi ambayo inamhitaji zaidi Steven Barker kuliko mechi nyingine zote, kwa sababu Azam ana process mpira, Simba naye pia anamiliki mpira. Kwa itakuwa ni mechi ambayo Simba atakuwa anamiliki zaidi mpira. Kwa hiyo usitegemee kumuona labda Azam akifunguka zaidi. Azam ataenda kumheshimu Simba. Sasa je, kwamba mwalimu ataingia na mbinu gani za kwenda kuifungua ngome ya ulinzi ya Azam FC? Tumeona washambuliaji wetu mechi zote ambazo Simba anapata sare, nafikiri Simba anacheza vizuri kuliko mpinzani, anatengeneza nafasi nyingi kuliko wapinzani, lakini anashindwa kutia mipira wavuni. Bado imeendelea kuwa ni changamoto kwetu sisi. Kwa tumepata ushindi leo, tunamshukuru Mungu, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Usajili hakuna saizi. Maana yake Selemani Mwalimu anatakiwa atambue kwamba yeye ndo striker pekee ambaye Simba sasa hivi inamtegemea kuliko kipindi kingine chochote kile. Tulimsajili mshambuliaji wa Singida yule Jonathan Sowah, ana uwezo mkubwa lakini nidhamu yake ni ndogo.
Jonathan Sowah.
Sasa kwa timu kama Simba huwezi ukatoka Ghana hata national team haikutambui utuvimbie sisi. Kwa tushamweka pembeni. Tupo na nani? Na Selemani Mwalimu. Sawa, tunakwenda kucheza game back to back hizi. Unashindaje mechi kama mshambuliaji wako afungi? Maana yake Mwalimu kwanza lazima atengeneze timu ambayo itakuwa kwa asilimia zaidi ya 55 wanamiliki huo mpira. Lakini tengeneza timu ambayo wanakuwa wanapiga pasi kwenye maeneo ambayo ni sahihi. Hata kama labda mshambuliaji atakosa nafasi tatu za wazi, yani viungo wa chini wasichoke kukaba na viungo wa juu wasichoke kupenyeza ile mipira na kutengeneza nafasi za mwisho.
Leo Simba walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Nafikiri kila sehemu Simba alikuwa bora zaidi leo. Kasoro eneo moja tu la ufungaji pale. Timu imecheza vizuri kuanzia chini mpaka juu. Tumemuona Neo Maema ni mmoja kati ya viungo ambao binafsi kama sio ligi ya Tanzania kwamba labda wachezaji wanakamia zaidi, nafikiri ingekuwa labda mpaka sasa ndio kiungo bora tunakuwa tunamuimba saizi. Lakini Tanzania kucheza game timu kama Coastal Union ni timu chache. Tumeona Coast wanacheza mpira, wana process mipira, wanacheza pasi, wanaonana, wanacheza michezo ya kiungwana. Ndio maana leo umeona Neo Maema amefanya vizuri sana. Goli lile la Ismail Toure nafikiri ni kazi yake. Na kuna kitu kimoja pia nataka nizungumze kuhusu waamuzi.
Ndio.
Kama mwamuzi anafanya kosa moja, unamshusha daraja ama unamfungia. Kuna matukio ambayo mwamuzi anafanya, yani ni matukio magumu, lakini mwamuzi anakwenda anaona tukio anatafsiri vyema. Yeye anapewa zawadi gani? Akikosea anafungiwa, maana anashushwa daraja. Sasa kwenye yale maamuzi magumu akipatia, kitu gani ambacho anapewa?
Unataka kusemaje Shebi?
Tumeona goli la Ismail Toure lile.
Hakuna mwamuzi ambaye angelikubali ile goli. Yaani tofauti na video ya kuangalia marudio. Hakuna shabiki yoyote ama mtu ambaye anatazama mpira alihisi kama ile sio offside. Neo alichungulia akaona kuna wachezaji watatu wa Simba akatupa mali kule. Beki wanaondoka, Simetu anabaki yeye na nani na mali. Anamchungulia kipa anaweka mali kupe. Wachezaji wa Coastal wanakwenda wanamlumu refari. Refa ameita kati. Ukiangalia video za marudio, Tura ilikuwa ni onside. Maana yake huyu mwamuzi wa leo anatakiwa apongezwe.
Mwamuzi wa kati.
Yani mwamuzi wa kati anatakiwa, sio tu wa kati, hata kibendera yule. Wote kwa sababu akuinua kibendera juu. Kwa hao wote wanatakiwa wapongezwe. Kama kuna kuwashusha daraja, basi waweke na kuwapandisha daraja ama kuongezea posho. Ukifanya vizuri zaidi kuna tuzo, ama bwana ukifanya vizuri zaidi kuna pasenti fulani unaipata.
Ndio.
Mwamuzi kafanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo. Simba anashinda kihalali, hakuna lawama, hakuna mtu ambaye anasema labda kama kaonewa, kama mechi ya jana ambayo ilikuwa na kelele nyingi ile Azam FC.
Katika mchezo wa leo unawatia motisha kuelekea katika mchezo wenu wa Jumapili.
Unajua kitu kimoja Mwanaisha, Simba anahitaji ubingwa wa NBC Premier League ambao nafikiri mpaka sasa hivi kwa 60% huko upande wetu. Mpinzani wetu ana mapungufu kwenye maeneo mengi sana kiwanjani kwenye mbio za ubingwa. Maana yake mpinzani wetu ana asilimia chache zaidi ya kuwin game kuliko kupoteza game. Sasa wachezaji wanajua, viongozi pia wanajua kwamba season hii ni season ambayo tukiongeza nguvu kidogo tunakwenda kutoa ubingwa NBC ambao ndani ya season 4 tuliukosa. Kwa sababu mpinzani ambaye ni Yanga Afrika, nafikiri eneo lake la kiungo limekufa. Na mpira wa kisasa ni eneo la kiungo. Zamani Yanga ilikuwa anategemea wings. Ikitoka imepigwa kule, Msuva amekimbia, ameenda Ngasa akaenda amefunga. Mpira sasa hivi ni kiungo. Tumeona Yanga sasa hivi eneo la kiungo imekufa. Kwa kama Simba anashinda game zake, bado Yanga Afrika ana wakati mgumu. Kwanza hatengenezi nafasi nyingi. Cha pili hana watu wa kutumia nafasi pia. Lakini cha tatu hana viungo ambao watakuwa wanapozesha pressure ya timu.
Young Africans wanalia na majeraha.
Hakuna kule na majeraha. Nani majeruhi? Damaro ni majeruhi?
Hapo hapo kwa Damaro. Hatimaye lile shauri TFF wamelitupilia mbali. Mnyama chali.
Bado sio mnyama chali. Yaani zile ni mambo ya kawaida. Japo kwamba kama watu wangeamua kukaza zaidi kwenda FIFA kwenda wapi, ile kwa mtu anapokwa point 3. Kama ni Mtanzania, national team amuite akacheze. Si Mbongo? National team wamuite acheze hapa timu ya taifa. Gamondi sasa anamuona kwa mchezaji wake Singida kule. Amuite timu ya taifa akacheze. Damaro ni kiungo wa kawaida. Na ndio maana hata pia Yanga sasa anamuweka benchi. Wewe unaniambia Yanga analia na majeruhi wakati Damaro yuko benchi. Damaro kaja lini Yanga?
Dirisha dogo
Usajili wa dirisha dogo ni usajili wa nini?
wa replacement nafasi.
Sasa kama unaboresha maeneo ambayo unahisi na mapungufu na mtu uliomleta aje ku replacement eneo ambalo na mapungufu anakaa benchi, wewe ni usajili gani?
Ina maana wameangukia pua.
Hiyo timu imefeli. Yaani unamsajili mchezaji kuboresha eneo, lakini anakuja bado anacheza ambaye alikuwepo, yeye anakaa benchi. Maana yake timu imefeli. Na nataka nikwambie kitu kimoja Mwanaisha. Kama Simba wataendelea kuwa imara hivi season hii, ni msimu ambao Yanga Afrika ndo mwanzo wa kuanguka.
Yanga inaenda kuanguka.
Season hii wanapokosa ubingwa huu, timu inakwenda kuanguka.